Karibu sana msikilizaji wa Voice of Hope Channel. Hii leo ni siku nyingine tena nimekuandalia makala moja ambayo ni fupi lakini pia ni nzuri na ni ya muhimu pia katika maisha yako, hasa tunapokuja kwenye suala la utafutaji. Na hii makala inazungumzia kupata muda wa kukaa peke yako na kutafakari juu ya biashara yako, maisha yako, kazi yako na vitu unavyovifanya pia. Na nikianza kwa kumnukuu mwanafalsafa mmoja anaitwa Blaise Pascal, alinukuliwa mwaka 1654 akisema, matatizo yote ya mwanadamu chanzo chake ni mtu kushindwa kukaa peke yake kwenye chumba bila ya kuwa na jambo au kitu cha kufanya. Ukiangalia kwa juu juu hoja hii ama maneno haya unaweza kusema hayana maana kwa wakati huu tulionao, lakini wataalamu pia walijaribu kufanya investigation, nikimaanisha uchunguzi mwaka 2014 ambao ulihusisha watu kadhaa kupewa kazi ya kukaa ndani ya chumba peke yao bila kufanya kazi, na lengo la kuwekwa humo ili wapate kitu cha kutafakari. Lakini ndani ya kile chumba hapakuwa na kitu chochote isipokuwa nyaya za umeme ambazo pia nadhani tunaelewa madhara yake kwa mwanadamu. Utakapogusa ni lazima upigwe shoti. Kabla watu hawa hawajaingizwa kwenye hicho chumba, waliulizwa swali moja, kama watakuwa tayari kuzigusa zile nyaya za umeme. Wote walijibu hapana. Baada ya hapo waliingizwa kwenye chumba hicho kwa muda wa dakika 15 hadi 25 bila kufanya chochote na isipokuwa tu kutafakari maisha yao. Baada ya muda wa dakika 25 kupita, majibu yalikuwa hivi: asilimia 65 ya wanaume na asilimia 25 ya wanawake walizigusa zile nyaya, na cha ajabu zaidi wengi waligusa zaidi ya hapo. Na mwisho kabisa watafiti walikuja na majibu kuwa watu hawawezi kukaa kwa muda bila kufanya chochote, hata kama kina madhara kwao, wako tayari kukifanya ili mradi tu waonekane wanafanya kitu ambacho kitawaweka busy. Ni kweli kuwa katika zama zetu hizi za karne ya 21 ni zama ambazo zimetawaliwa na mambo mengi sana yanayotusumbua na yanayotuchukulia kila kitu. Yaani kuna kila aina. Kwa mfano, simu zetu tu hizi tunazotembea nazo aina ya smartphone, yani zinatutengenezea matatizo kila leo. Kwa sababu unaweza ukafika mahala ukasikia simu ya mwenzako inalia, ni lazima na kwako uitazame, uiangalie, je haiti. Lakini pia sometime unajikuta huko mahala ambapo ni paupweke kabisa. Badala ya kukaa uanze kutafakari, cha kwanza unaingia mfukoni, unachukua simu yako na kuanza kubonyeza pia kutafuta vitu vingine ambavyo pia vitakufanya uweze kuwa busy kwa wakati huo, hata kama havina maana kwako. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo, hata kama huwezi kukaa bila kuigusa, basi utaingia mtandaoni kutafuta taarifa za habari, kudakua na vitu vingine hivyo. Changamoto pamoja na shida na matatizo ulionayo kwa sasa, matokeo ni wewe kushindwa kuangalia mahala pazuri pa kukaa peke yako kutafakari juu ya maisha yako. Hii itakusaidia kujigundua ulipo, kwa kuwa leo umepata nafasi hii na kwamba uitumie, itakusaidia sana. Kuna kitu kipo ndani yako, kuna jambo limo ndani yako ambalo ukilifahamu na kuhakikishia maisha yako yatabadilika kuanzia leo, na utaweza kutatua kila aina ya shida pamoja na changamoto ambazo zinakukumba. Utaepuka pia kutengeneza matatizo mapya na kuwa na maisha bora yenye furaha. Hebu fikiria, kuna idadi kubwa ya watu huwa wanalala na simu zao, na wakati mwingine pia wengine wanapoamka asubuhi, cha kwanza kabla ya kufanya kitu chochote ni lazima aingie aguse simu yake, aingie kwenye mitandao ya kijamii, kuanza kutembea kupata taarifa nyingi tofauti tofauti, akidhania ya kuwa hili jambo pia ni la muhimu ili asiweze kupitwa na taarifa na habari mpya ambazo zinajiri. Hii unaweza ukasema kwamba ni maendeleo, lakini kiuhalisia sio maendeleo, ila ni kinyume chake. Kwa hiyo wataalamu wengi ama watu waliofanikiwa katika maisha pia ni watu ambao huwa wanatumia nyakati fulani kukaa na kuangalia mazingira ambayo ni matulivu. Lengo ni nini? Unapotafuta mazingira tulivu kwa ajili ya kukaa, haya yanaweza yakakusaidia kabisa kwenye maisha yako na ukawa unajiuza baadhi ya vitu fulani ambavyo pia vinaweza vikageuka. Kwa mfano, kufikiri kwa umakini na ufasaha juu ya maisha yako ulionayo kwa sasa, na kuweza kuona pia mchezo mzima pale ulipokwama ama uliposhindwa, ili kuweza kufanya maamuzi magumu zaidi. Lakini pia kudhibiti hisia zako. Sometimes unakuwa na hisia au muhemko tofauti tofauti ambazo zinakuchia. Kwa hiyo unapopata muda wa kukaa na kutafakari peke yako, hapa utajikuta unakuwa na uwezo wa kucontrol Stress zako. Lakini pia unaweza kuyajenga malengo, unaweza kuyajua malengo yako sahihi kwako. Yaani unapokuwa peke yako ndipo unapoweza kutengeneza malengo yaliyo sahihi, tofauti na kuwa kwenye changanyikeni. Lakini pia unaweza kukabiliana na hali zenye msongo mkubwa. Sometime tunaishi katika ulimwengu huu ambao umejawa na stress, umejawa na vitu vingi ambavyo vinatuvurugia pia siku. Lakini pia utakapokuwa peke yako, msongo wa mawazo unaweza ukaumaliza kabisa na ukajikuta akili yako pia imerudi upya. Lakini inaweza pia kujiimarisha ama kuyaimarisha mahusiano yako pamoja na wengine. Unapokuwa umekaa peke yako unatafakari, lakini pia unajijengea tabia iliyo bora na kuongeza ufanisi na uzalishaji wako. Kuweza kufurahia hali unayoipitia bila kujali ni hali gani pia. Kwa hiyo utulivu ni ufunguo wa kila mtu kwenye maisha yake. Hakuna kitu chochote ambacho ufunguo huu hauwezi kufungua pale kinapokuwa kimefungwa. Kwa hiyo nakuasa na kukusisitiza kwamba tafuta mazingira na tafuta muda, tafuta na masaa ili uweze kupata muda wa kukaa utafakari kuhusiana na biashara yako, kazi yako, mafanikio yako, uwekezaji wako na vitu vingine tofauti tofauti. Na ndio maana ukiangalia pia hapa nataka nikwambie hivi, jijenge tabia kuwa na muda wa utulivu kwenye kila siku yako, muda ambao unakaa wewe peke yako na mawazo yako mwenyewe na hakuna usumbufu wa aina yoyote ile unaokuwa karibu na wewe kwa wakati huo. Hili ni zoezi gumu sana katika zama hizi, lakini linawezekana kama ukiamua. Na anza muda mdogo mdogo ndani ya dakika 5, 10, 15, 20. Wakati mwingine utajikuta unaenda kuongezea, kuongezea, kuongezea kadri siku zinavyokwenda, na mwanzoni litakuwa ni zoezi gumu sana, lakini utakapokaa tu na kuanza kufikiria vitu vingi ambavyo ungeweza kuwa unafanya, mambo mazuri yanayoendelea mtandaoni ambayo yanakupita, lakini usiruhusu hayo ya kuondoe kwenye utulivu wako. Kwa hiyo hii nadhani ilikuwa ni tafakari yangu ya siku ya leo, ambao pia ni kuombe tu msikilizaji na mtazamaji pia wa Voice of Hope Channel, na kuomba usisahau ndugu yangu kusubscribe pamoja na kulike, na ikiwezekana pia share, ili kusudi uweze kupata taarifa tofauti tofauti ambazo pia huwa zinatoka kila leo. Mimi nikutakie majukumu mema na Mwenyezi Mungu.